Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Jambo jingine kubwa ambalo limekuwa likitrendi sana kwa siku ya jana ni kuhusiana na Ibraah yule wa Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah ameposti akisema kwamba Harmonize anataka alipwe bilioni 1 ili aweze kumwachia Ibraah akaendelea na maisha mengine. Kwa maana hiyo Ibraah anataka kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Na sababu alizozitaja Ibraah anasema kwamba Harmonize hataki kuwekeza kwenye mziki wa Ibraah. Kwa hiyo Ibraah anaona hebu ngoja nikatafute maisha mengine. Sasa ili Ibraah aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, Harmonize ametaka alipwe bilioni 1. Hoja iko mezani. Konki Master, unalionaje hili jambo?
Kwanza kwenye kesi kama hii Harmonize hajazungumza yeye. Ka posti nani? Ka posti Ibraah mwenyewe. Na pia watoto usiwaamini sana. Sometimes wanakaa wanapanga tutengeneze kiki. Kwa mimi naweza nikaamini ni kiki tu. Kwa sababu kiuhalisia nishawahi kufanya interview moja, sikumbuki na media gani. Ibraah hana ukubwa wa kiivo wa kumdai bilioni 1. Ibraah huwezi hata unasikia anapiga show mikoani yeye kama yeye. Yaani kwa Konde Gang, msanii ambaye unaweza ukaniambia kwamba angetakiwa atoe bilioni 1 labda alivyokuwepo Country Boy. Wote wale waliokuwa chini ya Konde Gang, chini ya Harmonize ambaye alikuwa anafanya vizuri alikuwa ni Country Boy. Ukija kuniambia Country Boy sasa hivi hata ukimpeleka mkote kwamba kuna Country Wizzy hapa, watu watajaa kumuona Country Boy. Lakini Ibraah hana ukubwa wa hivyo.
Lakini Konde ndo anataka bilioni 1.
Ni ukichaa. Na ndio maana ukiwa na akili, mimi sasa hivi mtu anaweza akaniibia, sawa, hata simu yangu ya milioni 1 au ya 500,000, alafu nikaja kumkamata na simu ameshauza, nitampeleka polisi, nitampeleka mahakamani, lakini kashauza na hela ameshakula na hela hana. Hivi huyo unaweza ukahangaika naye? Si unapoteza muda wako? Kwa sababu cha kukulipa hana. Na ndio maana hapa Tanzania hapa kuna lebo nyingi sana zimetokea, Zizu Entertainment, zimetokea Respect ya kina Chief Kiumbe, zimetokea lebo nyingi. Na wadau wote wameutosa muziki. Kwa sababu gani? Msanii ana saini mkataba wa miaka 3. Mna move na lebo. Mkataba hujaisha wa miaka 3, unashangaa kaisusia lebo, akipigiwa simu apokei, akiambiwa kuna show Mbeya haendi, anadai kwamba nalipwa hela ndogo. Wakati wa kusaini mkataba alisaini mimi nitakuwa nachukua 20%. Mwenye lebo asilimia ngapi? 80. Hakushikiwa bastola, hakushikiwa nini, hakulazimishwa. Alisaini mwenyewe kwa sababu ana kiu ya umaarufu. Kaupata umaarufu anaanza kudai maslahi. Unakuta akiambiwa kuna show Mbeya hataki. Sijui unaitwa ukarekodi hataki. Kumbe kuna watu wamemshika masikio, kuna lebo anataka kufanya nini? Anataka kuhamia. Ndio maana katika taifa inaongoza kwa wasanii kuhama lebo. Leo yuko Tip Top, kesho yuko Manzese Crew, kesho yuko TMK, kesho yuko ni hapa. Wanavunjaga mkataba kabla hujaisha. Na ni kwa nini hawapelekwi mahakamani? Kwa sababu hana cha kukulipa. Sasa Ibraah, hata Ibraah yule hata milioni 100 kwenye akaunti hana.
Ni msanii mkubwa.
Ni wewe ndio unamuona mkubwa. Mimi ni legendary. Nazunguka mikoani, Ibraah hana ukubwa huo. Mimi ukiniambia madogo ambao ni msanii unaweza ukampeleka Mkota akapiga show na watu wakajaa Dulla Makabila. Kiniambia Jay Melody nitakuelewa, kiniambia Mario nitakuelewa. Mimi najua nchi vizuri. Mimi na kampuni Mambas Entertainment ya kuandaa matamasha. Mimi ni mwanamuziki na ni promoter.
Kwa hiyo Ibraah anaweza akawa kwenye akaunti yake ya benki hana milioni 100.
Hana hela hiyo. Hana hela hiyo. Mimi nakwambia. Alafu mtu ana hela hiyo unamdai bilioni 1. Hiyo ni kichani. Alafu siwezi kusema nani Harmonize ni kichaa kwa sababu Harmonize hajasema. Yeye ndo kajiongelesha Ibraah. Yeye ndo kaposti Ibraah. Kwa mimi siwezi kusema Harmonize ni kichaa.
Lakini always watu wanaotoka ndo wanaongea. Hawezi kuongea mtu ambaye anataka hela.
Ndio maana nakwambia siwezi kumwataki Harmonize kwamba wewe ni kichaa unadai bilioni 1 kwa mtu ambaye hana hata milioni 100. Wewe ni kichaa kwa sababu Harmonize hajasema. Aliyeposti ni nani? Ngoja tuone kitakachoendelea.
Ikitokea kweli Harmonize anasema ni ukweli nadai bilioni 1, kwa atakuwa kichaa.
Mfupi kama korosho atakuwa kichaa.
Sababu uweze ukamdai mtu bilioni 1 hata bilioni 100 hana. Sharerozi. Yeah.
Hivi Konki, unahisi ni kwa nini hizi lebo zinashindwa kukaa vizuri kama namna ambavyo kidogo Wasafi ilikaa vizuri?
Nafikiri Wasafi wako humble. Japokuwa mimi sijai kuona mikataba ya Wasafi, lakini ni kalablasha kama wakili anavyoingia mahakamani, makaratasi karibu sijui mangapi. Ni package kama anavyoingiaga waziri wa fedha bungeni. Anaenda kwenye budget, unamwaga waziri wa fedha. Anavyoingia bungeni na ile nini ile mikaratasi hivi.
Ndio mkataba wa Wasafi.
Wa Wasafi. Sasa mimi sijawahi kuona kwa sababu mimi sijawahi kusaini Wasafi wala nini. Kwa hiyo lakini wao wako humble kwa sababu Said Fella, Babu Tale ni kizazi kilicholelewa na Ruge kipindi clubs iko kitega uchumi. Kwa hiyo wamefundishwa mambo ya kusimamia wasanii kwa ndio walikuwa wanatumwa na Ruge, Said Fella, Babu Tale. Kwa hiyo wanajua na wao wamekuwa na lebo TMK, huyu wana Tip Top Connection Babu Tale. Kwa hiyo wanajua namna ya kupush. Na ndio maana hata Diamond yuko na wale. Bado kuna Sallam SK, yeye anajua kupush kimataifa, kutafuta show za nje, sababu yeye kakaa nje. So ndio unaona kwamba watu wako namna gani. Ndio maana Harmonize hawezi kuwafikisha wasanii wake kwa sababu hana watu ambao wako humble kama ilivyo Wasafi. Ushanielewa vizuri? Ya, kwa hiyo kuanzisha lebo ya muziki kwa sababu mtu fulani anafanya, usige. Ukifanya kitu kwa sababu mtu fulani anafanya, utafanywa.
Parudia.
Ukifanya kitu kwa sababu mtu fulani anafanya, utafanywa.
Kinakulamba.
Kinakulamba. Kwa hiyo acha kuiga. Jame.
Hivi turudi kwenye music. Unamuoneje Ibra? Na ukiwa kama blaza, unaoneje mziki wa Ibra? Lakini pia kwa hatua hii ya kutaka kutoka Konde Gang, pengine una lipi la kushauri?
Yeye Ibra anachodai kwamba Konde Gang hawawekezi, yani kumpush. Ushanielewa? Wamewekeza sana kwa yeye mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo yeye anakuwa kama kimvuli. Na sometimes anaweza akawa na mchango mkubwa wa kimawazo wakiwa studio. Wakati Konde anafanya nini? Anarekodi. Kwa hiyo yuko tu hapo. Shana tumeona kina Country Boy hivyo kuwepo akina Angela, sio akina nani. Kwa hiyo kwa Konde Gang kupush, Konde Gang mimi naichukulia tu kama Kings Music ya Alikiba. Yaani ipo tu lakini haisaini wasanii na kuwapush kama inavyofanya Wasafi. Konde Gang the same. Ushanielewa vizuri? Yeah, man.
Sawa, unamshauri vipi sasa Ibra ili hujazungumzia?
Ibra ana kipaji, ana sauti, lakini Konde haimpushi inavyotakiwa. Kwa hiyo kama anataka kutoka, mimi ombi langu tu kwa Harmonize, mbless dogo, aondoke, akatafuta njia nyingine, utabarikiwa. Yeah, man.
Hivi mfano wewe una msanii, ni unatakiwa umpushi vipi labda? Maana sisi wa nje tunaona kama Ibra anapushiwa, lakini yeye anasema hapushiwi. Hivi wewe mfano Konki Master una msanii wako, yani kumpushi unampushi vipi?
Kwanza inatakiwa Ibra anapotaka kutoka Konde Gang, basi nguvu kubwa ya Konde Gang iwe juu ya Ibra kwenye project yake. Konde Gang nani Konde atulie. Lakini sasa sio Ibra na wimbo wiki na wewe ndani ya wiki hiyo unatoa wimbo. Kwa hiyo macho na masikio ya watu wote yanakuwa kwa Harmonize. Kwa hiyo huyu shanaelewa vizuri. Ndio maana ya music kugeana zamu. Kuna G-Unit wa kina 50 Cent, ilikuwa kina Tony Yayo au akina Young Bucks wa kina Lloyd Banks, wanavyotoka 50 Cent anakuwa ametulia, anapush albamu yao. Inafika na yeye albamu yake inatoka, hao wote wanamsupport. Ndio music industry. Lakini huwezi Ibra anatoa ndani ya wiki wimbo na wewe unatoa tena.
Sawa sawa sawa. Sasa Konki,
Ni sawa sawa, nikupe mfano hai. Wakati LL Cool J ndio msanii aliyedumu na Def Jam miaka album 10. Ndio maana albamu yake ya mwisho alivaa mkanda una namba 10 hapa, LL Cool J. Na ndio msanii pendo wa Def Jam. Lakini ilifika hatua Def Jam wakawa wanataka rais wa Def Jam. Kura zikamwangukia na ni Jay-Z. Ndio LL Cool J akasema hivi, mimi siwezi tena kuendelea kufanya kazi na Def Jam kwa sababu Jay-Z hawezi kuwa rais wangu mimi wakati yeye mwenyewe anawaza kazi zake. Sio, umeelewa hapo?
Jay-Z mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo akili yake ataweka kwenye project zake. Hataweza kunipushi mimi vizuri. Atataka tu mimi niwe chini, yeye akae wapi? Kwa hiyo mimi najitoa Def Jam. Nampisha. Ndo the same sasa Konde Gang hawezi kubali Ibraah awe juu. Umenipata vizuri? Yeah.
Sawa, Ibraah ameweka namba ya simu kwenye posti yake ili watu wamchangie pesa ili afikishe bilioni 1 ampe Harmonize. Pengine Konki unamchangia shilingi ngapi Ibraah?
Mimi nimeumwa toka 2021 mpaka sasa naumwa, nikuchangie. Yeye alishanichangia mimi. Toka 2021 naumwa. Mpaka sasa hivi bado niko Muhimbili natibiwa. Hao Konde Gang mimi walishanichangia. Sasa mimi nikuchangie inahusu nini?
Unamchangia apate bilioni 1.
Siwezi kumchangia kwa sababu mwenyewe anaona kwenye vyombo vya habari naumwa. Alishanipigia simu. Alishanitumia hata 10,000 ya machungwa. Alafu wewe unadaiwa na Konde Gang, nije nikuchangie kitu. Mimi unafiki waga sipendi ba. You bad, I'm bad. You good, I'm good. You need me, I need you too. You don't need me, I don't need you too. Yes.
Sawa.